Sasa ukimention Ikulu manake ni yao Muliro,
Huko.
Unapo naongea wakina Mafwele watu wa kawaida eh.
Mafwele. Mafwele kumpata ni ngumu kwa sasa hivi.
Wewe uzia unataka umuuzie Abduli kwa hiyo.
Okay.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Indaba mtini na Madiba. Mizimu ya Arsenali, mizimu ya Man U, mizimu ya Chelsea, mizimu ya Namungo, mizimu ya Ndanda.
Nanili Ndanda na Namungo haziko Uingereza.
Ziko Uingereza.
Hizo ziko huko kanda huko kaziwa sijui wapi huko kusini kusini huko. Labda hapo ungeongeza Nottingham Forest, Liverpool, Arsenal na Leeds. Birmingham. Lakini hizo ulizotaja hizo ziko kwenye hii ligi ya Karia, Wallace Karia.
Kwa hapa maji maji.
Na yenyewe iko hapa hapa.
Okay, sawa.
Songea huko.
Mashujaa kiukweli ushujaa ni hapa hapa.
Hapa hapa na Kigoma mwisho wa reli.
Aha. Ha, mjukuu. Mjukuu wangu. Kwanza sio mjukuu wangu.
Unajua kwa mara ya kwanza tunapokea rasta ana matatizo.
Mjukuu mimi najua mkivuta tu nani mjukuu wa Bob Marley mkishavuta tu hii hapa shida zimeisha. Mjukuu la Kidube.
Kwa hapa tunasema mdogo wake na Fandesele.
Yaani kifupi ni mdogo wake Afande Sele. Mjukuu. Mfalme wa Rhymes, elezea shida yako.
Karibu, utuambie unaitwa nani? Unatokea wapi na unafanya shughuli gani ili iwe rahisi kwetu sisi kuanza kupambana na wewe.
Mimi naitwa Boka Lyamuya, ni Mtanzania, naishi Uingereza, najishughulisha na biashara.
Jamani samani, tafadhali kwanza hapo jamani, taratibu.
Basi ndugu yangu.
Jamani, kumbe unaishi Uingereza, yani unaishi Ulaya. Alafu unasema unajishughulisha. Wewe hujishughulishi, wewe unafanya kazi. Wewe abidi hapa, sio tuambie una shida gani. Wewe ndio utushauri sisi.
Hivi unakaa Uingereza kweli au unatupanga mkubwa?
Ni kweli nakaa Uingereza Sheffield.
Hivi hizi rasta umeshapata demu wa kizungu? Samani yake.
Hapana, sijabahatika mganga.
Una demu wa kizungu?
Sijabahatika.
Au unatuangusha huwakilishi Tanzania kweli?
Na matatizo kweli mganga.
Wewe una matatizo bwana, hebu acha uongo.
We acha uongo bwana. Ukae Uingereza na matatizo?
Wewe tuambie tu waganga wa kweli hivi wanafanyeje, fanyeje?
Wa Uingereza wewe tushauri.
Tufanye mpango hata nikawe mganga wa Arsenal tafadhali.
Acha.
Yanga na Simba wana waganga wao tayari, naomba.
Okay, kabla hujaenda, umesema unajishughulisha na nini?
Nauza magari na spare parts kutokea Uingereza naleta hapa Tanzania.
Sasa jamani, hiyo ni shida hiyo jamani.
Sasa wewe ujishughulishi ndugu yangu. Sema nafanya biashara.
Wewe unafanya biashara. Wewe ni mwanaume, yani umepoa.
I say, brother da, tupe mkono.
Alafu samahani, yani kwa mara kwanza.
Unajua tulikuwa tunakuchukulia poa.
Yaani kwa mara kwanza hadi nimeanza kumuona handsome. Hongera, ndevu zimekukaa ndugu yangu.
Sana.
Si una mke eti una mke.
Unataka kujiweke?
Hapo sina nafasi bwana. Da.
Nilikuwa tunauza magari lakini sasa tunauzia tu watu, lakini sasa tunataka sasa hivi tuwe tunauza pia na Ikulu. Sasa mimi ndio hiyo ndio shida yangu kwamba tuwe tunaleta magari na kusupply ya serikali. Kwa hiyo nimekuja ili muweze kunisaidia.
Yaani wewe kifupi umesifiwa, umepavuka kwenu.
Hapana.
Tumemsifu kukimbia hadi kapitiliza kwao.
Umepita kwenu. Wewe
Hapana.
Okay.
unataka umuuzie Abduli kwa hiyo.
Yaani watu wote yani kwenye serikalini huko.
Sasa ukimention Ikulu manake ni yao Muliro, Mafwele.
Unapo naongea wakina Mafwele wachukue gari kwako, si ndio? Yaani Gerson achukue gari kwako.
Okay. Sisi tumeelewa biashara yako.
Kwa sababu tunaleta magari mazuri, tunaleta magari mazuri.
Mzee wa Bezi.
Sawa, anza na raia wa kawaida.
Sawa. Anza. Yaani wewe wauzie watu wa kawaida.
Mafwele kumpata ni ngumu kwa sasa hivi ndugu.
Wewe uzie akina Mboneke, tafuta kuna watu wa kawaida, binadamu wa kawaida.
Wapo ambao wanataka magari.
Lakini sasa nyinyi si waganga ni mnasaidia watu, sasa mnaweza
Kaka,
Yaani pale, yani
mkafanya fanya.
uchawi hauvuki maji. Wewe si umesema unakaa Uingereza?
Ni kweli.
Sasa hakuna waganga kule Uingereza ukapambana nao mpaka umetufuata sisi.
Sasa mimi nimeona nyie kwamba nyie mnaweza mkasaidia watu, wanakuja wengi wanatoa ushuhuda.
Yaani hebu jiangalie, Abduli aendeshe gari ambalo umemuuzia wewe.
Kwa sababu nyie si ndio mnisaidie mweke mazingira,
Acha bwana, acha bwana.
Okay,
Labda huyu
mizimu.
nanili, usikute jamaa wewe anatupanga.
Mizimu.
Ngoja tumwambie. Nanili, ungetoa kwanza kiingilio cha mizimu. Tuone kama kama ni dola au lani tuone.
toa hela ili kwamba tuone ili kwamba mizimu ijue inafanyeje.
Sasa kama nimekuja na hela hapa.
Baba.
Da.
Wewe umekuja nazo.
Lazima uje nazo. Sasa utoke Uingereza kwa mguu ndugu yangu.
Njoo. Uingereza.
Kuliletwa mojinga.
Kaka, 2000 ndio unasema unakaa Uingereza kweli?
Sio Uingereza, T shillings. Malipo fedha halali kwa malipo ya shilingi 2000.
Sasa si kiingilio cha
Uingereza.
Wewe ungeonyesha utofauti.
Wewe samani, wewe ni kabila gani?
Mchaga.
Aku babake. Mchaga ni Mchaga. Mchaga hata ende Ulaya. Mchaga ni Mchaga. Wachaga wana nini? Ndio mami mwanamke wa kwanza nilimwachaga mtoto juu ya Shilima huko Mchaga. Sababu haya mambo 2000 kweli.
Nanili, hebu onyesha utofauti basi. Hii wanatoa Tanzania wenzio.
Sheffield.
Wewe kama umetoka Uingereza tupe ile nyingine.
Hii hapa ni dawa za mtu ambaye anasema nataka sijui kumtuliza mwanaume. Sasa 2000 yanifaa nini?
Kamdomo.
Yanifaa nini?
Yaani gari za
Hebu tia kwenye matiti.
Sasa na kinauli changu hapa sasa, ngoja nitoe.
Bana kwenye matiti hapo.
Ngoja niweke kwenye msambo bwana.
Sasa nazo mbili hapa, mnyewe mnachagua ipi kati ya hizi?
Wewe unajua kweli anatokea Uingereza.
Uingereza.
Hii tuone.
Kweli.
Sasa wewe Usitupime.
Money is available.
Mimi naomba hii yenye demu.
Hii.
Na zote zina demu, tuone hii hapa.
Huyu ni malkia huyu.
Malkia.
Wewe mbona kama Karume?
Shut up you.
Yaani Bank of England.
Bank of England.
Wewe bwana Una shida eh.
Ah, kweli Malikia.
Nisaidie.
Ah, kaka.
Malikia ni huyu.
Hapa tunakusaidia. Wala usiingilie kati. I have nothing to offer but blood.
Usiingie kati. Basi ndio Nimekusomea hapa.
Tears, tears and sweat.
I promise to pay Ibera
Bwana
Jamani tusome. Jamani jamani.
On demand the sum of £20.
Hiyo ni paundi 20.
The Governor and Company of Bank of England.
Ah, mimi nakusomea huku. Sarah John, Chief Cashier.
Hivi za Tanzania wanamweka nani hapa? Nyumbu.
Hapa ni nyumbu. Ila kwa nini jo? Hapa ile 2000 leta. Sisi wameweka nyumbu.
Sasa ni kwa nini Watanzania wametuwekea ngome huko wametuwekea simba?
Kutishana kweli.
Wenzao wamemweka huyu ni nani huyu baba huyu?
Huyu baba mbona kama tumeanza kufanana. Sir Wilson.
Au huyu hapa jina lake. Sir Wilson Churchill.
Churchill alifanyaga nini huyu?
Huyu ni alikuwa ni kule ni kiongozi kule mkubwa.
Kiongozi mkubwa.
Okay.
Sisi Simba.
Sasa Simba amekuwa kiongozi wapi wakati tu kumfunga Yanga anapata tabu?
Wewe unanichekesha.
Ni king, alikuwa king.
Huyu ndio malikia sasa. Elizabeth.
Elizabeth
Huyu malkia huyu hapa.
Alafu ni peace.
Jamaa, afu tumeanza kufanana, maskini ya Mungu.
Alikufa. Kwa nini mna
Alikufa huyo jamaa. Umebarikiwa sana. Mimi Wachaga na wapenda, yani Wachaga toka nikiwa mtoto.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Unaona hata rangi yangu sawa, Mungu ananitaga Mchaga.
Basi naombeni mnisaidie basi. Wewe utaanza kuuza sasa hivi magari kule.
Au utakuwa utamuuzia yeyote na akikataa
Kwa hapa Tanzania tuambie ukweli kabisa. Ofisi ziko
Ukishafika pale posta pale.
Sawa.
So unaona ile kuna ile mtutu ile picha ya askari. Pale pale unaingia kulia ndo ofisi zetu ziko pale zinaitwa Veritable Complete Motors.
Veritable Complete.
Tunauza magari.
Asante sana.
Tunashukuru sana. Tutafute kazi bwana.
Tunashukuru sana. Mungu akubariki kaka.
Mungu akubariki.
Hamna shida.
Damu ya Yesu ikufunike.
Na Mungu atakubariki.
Hamna shida.
Ikutembelee kokote unakoenda.
Sasa tena damu ya Yesu sasa.
Kaka, yani katika jina lake Yesu Kristo tunakemea pepo za kila namna.
Kristo, Mimi naomba nikuweke wakfu mbele za Bwana.
Mungu akuongoze.
Eh, Bwana uliyeko mbinguni, namkabidhi kijana huyu. Umesema unaitwa nani?
Boka Lyamuya.
Aweze kuuza magari.
Kuna jina la Kichaga.
Ah, hivyo hivyo tu Boka Lyamuya.
Boka
Boka ya Mua aweze kuuza magari kama mpumbavu, auze hapa Tanzania na nje ya nchi, kokote kule auze, na ikiwezekana bwana na spare parts bwana, ikiwezekana chukua hata roho ya mganga mwenzangu bwana,
Sio magari tu na spare parts.
Jamani tusome, jamani, jamani.
kama unampenda hata umuue bwana, mchukue huyu hapa mganga mwenzangu.
Na Mungu afanye unavyotaka. Anaweza kukuchukua hata wewe.
Hebu acha bwana, tuwe na ushirikiano. Kwani wewe ukifa unapungukiwa nini kaka?
Sawa, lakini kwa sasa mizimu nimeshaongea nayo.
Tayari,
Tayari, tayari.
Kwa hapa fresh.
Tena nimekupenda sana. Kwa mzimu mmoja hadi hapa umecheka sana. Mzimu mmoja unaitwa nani? Shayo.
Timu gani zingine za Uingereza kule?
Kule zipo Nottingham, Nottingham Forest.
Forest ya.
Hivyo wana waganga wale wa ukweli jamani.
Kama hawana waganga. Hivi kule kuna waganga Uingereza lakini mkuu.
Sijajua kwa sababu wanasema uchawi hauvuki maji.
Kumbe dela ndo liko hivi. Yaani ndio nimeweka hapa kwa kifua nikajua inabana.
Ah, zimeshuka mpaka chini.
Nimeikuta hapa.
Basi
Hela zinainuliwa hivi. Paundi inazidi kupanda kila muda. Inapanda hivi. Paundi inapanda na shilingi. Na shati kubwa sawa. Hakikisha waganga unawapeleka Uingereza. La sivyo mizimu haitokukalia kimya.
Kwa hiyo niondoke sasa hivi.
Usiangalie nyuma.
Watafutie visa hao waganga.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza tumeingiza hela.
Makofi.
Unajua ni kama miujiza.
Tufanye kazi. Kwa mara ya kwanza tumeingiza hela.
Mungu Baba mweza wa yote uliye juu mbinguni, tubariki wanao.
Amina Bwana.
Msaidie na huyu baba aweze kuuza magari.
Amina Bwana.
Katika jina lako Yesu Kristo. Tumwagie damu yako.
Damu ya Yesu ituongoze.
Pale msalabani hivi alipigwa ni nini msalabani?
Bwana alipigwa tu.
Ungetoa hela sasa tugawane.
Ipo kwenye tupu. Unakula hela za utupu,
Niko tayari.
Hela za ngono.
Wa.